Jambo moja, lakini kuitunza miti ni jambo jingine. Basi wana UDOM, leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio muhimu sana la kupanda miti. Wana UDOM, tupande miti yetu ili kizazi kijacho kije kufurahia.
Tunapozungumza zoezi la upandaji miti liende sambamba na kuitunza miti yenyewe.
Dodoma ya kijani, UDOM ya kijani, Tanzania ya kijani itaendelea kuwepo.
Hii ni UDOM Online TV kutokea katika eneo la ukanda wa kijani Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo limefanyika zoezi la upandaji wa miti ikiwa ni kampeni ya kukijanisha jiji la Dodoma kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Dr. Hamisi Mkanachi, ambaye amemwakilisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, amewataka wananchi na wadau mbalimbali wa mazingira kuhakikisha wanatunza na kufuatilia maendeleo ya miti hii na si kuipanda tu.
Muungano wetu, mazingira yetu, ndio kauli mbiu ambayo imezalishwa kupitia maadhimisho ya miaka 60 ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo tuungane kwenye kuyatunza mazingira yetu. Huo ndio wajibu ambao tunatembea nao kwa kauli mbiu ya miaka hii 60 ya muungano. Tumekuwa na mtihani. Miti yes tunapanda, lakini mikakati ya utunzaji hatuna. Kwa hiyo miti mingi haiwezi kusurvive. Kwa takwimu itaonekana kweli tumepanda miti mingi, lakini ukija kwenye uhalisia hauioni miti hiyo. Tunawashukuru vijana wa University of Dodoma walioko hapa kwa zoezi la kushiriki nasi kwa maana ya kupanda. Kila anayepanda mti wake au anayekuwa na zoezi la upandaji wa miti lazima atupe mpango mkakati wa utunzaji. Kama hatuuoni mpango wako ambao unatekelezeka, tutakwambia hapana. Hatuna sababu ya kuwa na takwimu ambazo hatuwezi kuziishi kwamba hazipo. Utapanda mti yes, halafu usihudumie, usikue, maana yake nini? Kwa hiyo mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba kila anayefanya zoezi la upandaji wa miti lazima mkakati wa usimamizi na utunzaji uonekane na uwe unatekelezeka.
Naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka amesema kama chuo amepokea kwa uzito ajenda hiyo ya kukijanisha jiji la Dodoma, ambapo amewataka wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuzidi kutunza mazingira ili UDOM iendelee kuwa ya mfano katika kukijanisha jiji la Dodoma na taifa kwa ujumla.
Sisi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tumeitikia vizuri ajenda hii. Mwaka jana tulipanda jumla ya miti 20,000 na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya mpango kabambe wa kitaifa wa kuhifadhi na kusimamia mazingira ambayo ni program ya miaka 10 iliyoanza 2022 inaelekea 2032, lakini itaendelea as long as Tanzania endelea kuwepo na Tanzania itakuwepo milele. Tunataka kuipendezesha Dodoma na Chuo Kikuu cha Dodoma especially. Wengi mnajua watu wakitoka sehemu zozote wakija Dodoma hawaachi kupitia kutembelea Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa nafikiri katika vivutio isiwe majengo, mazingira, miti inatakiwa kuwa sehemu ya vivutio hivyo. Na mwaka huu plani yetu ni kupanda miti 30,000.
Utunzaji wa mti unatakiwa kwa yule mtu ambaye ni jamii yake katika hilo eneo ambapo mti umepandwa, kwamba na yeye pia ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mti ambao umepandwa anaendelea kuangalia na kuutunza zaidi. Hivyo itatusaidia kufanya ile kampeni ya Mheshimiwa Rais wa kufanya Dodoma na Tanzania kwa ujumla kuwa ya kijani inaendelea kuwa ya kijani.
Binafsi na kwa niaba ya club nikiwa kama balozi, tumejisikia vizuri kwa sababu ni moja kati ya kazi kubwa tunayofanya klabu ya mazingira hapa Chuo Kikuu cha Dodoma ni kupanda miti na kuhakikisha kuwa UDOM na Dodoma kwa ujumla inakuwa ya kijani.
Ni mimi Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.